Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu ajina bil haqqi am anta minal laghibin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Rabb. Ama sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa kisani kubwa mapenzi fadhila juu sisi amteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala kaumba watu, akaumba na kabila mbalimbali na mataifa mbalimbali na watu wa sehemu mbalimbali, ikisha hawa watu akawa nao mila zao na desturi zao ziko mbalimbali. Kwa hiyo ikawa umma huu kuna watu maeneo mbalimbali, holka zao, tabia zao, mambo yao jinsi wanavyoyafanya, mambo ya kijamii ni tofauti na jamii nyingine. Kutokana na hilo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo moja akalifanya kwamba hili liwe kwa Waislamu wote kwa jumla, wale wote watakuwa mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao wenye kufuata mila fulani, na mila hiyo si mila nyingine isipokuwa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Mila hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala akachagua iwe juu ya mila zote, kwamba kukiwa na mila yote ambayo inakwenda kinyume na mila hii, basi mila hiyo inakuwa haifai. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa mara nyingi kama tulivyosoma kisa chetu kwamba Nabii Ibrahim mazungumzo alianza na babake, kwa tumesema maisha mila inafuata na kwa ni mila ya baba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia Nabii Ibrahim akampa sifa hiyo, millata abikum Ibrahim, mila baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo kama kuna mila ya kufatwa, kama unamfuata baba, basi kuna baba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye pia naye ameshakupa, na huyu baba ambaye anaitwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa tukasema sisi hatuwezi kufahamu Uislamu bila kuifahamu mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Tumeanza kisa hichi Nabii Ibrahim, mazungumzo baina yake yeye na baba yake, vipi palivyokuwa Nabii Ibrahim akimfanyia dawa, akimwita babake katika njia kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho uliishia vipi? Kama Nabii Ibrahim babake alimwambia Ibrahimu, nitakupiga mawe niondokelee mbali, kwamba mazungumzo yao hakuishia salama, iliishiwa na vitisho. Kwa hiyo pia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akaonesha vipi Nabii Ibrahim alipoongea baina yeye na watu wake pamoja na baba yao pale, idhkala li abihi wa qaumihi, pale Nabii Ibrahim alipoongea na baba yake na watu wake, kwamba hichi sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutuonesha mazungumzo yalivyokuwepo baina ya Ibrahim na jamii aliyokuwa kiishi. Kwa hiyo katika mazungumzo yao Nabii Ibrahim alihoji, akataka kujua vile ambavyo wao wanashughulika navyo, wanavyoviabudu, lakini jawabu alichopewa kwamba sababu pekee ilichofanya kwamba wao wayafanye yale, qalu wajadna abaana laha abidun, sisi tulikuta wazazi wetu ama baba zetu walikuwa wakiabudu. Kwa hiyo sisi tumekuta wazee wetu wanafanya, na kwa sababu wao wazee wanafanya na sisi tunafanya. Kwa hiyo swala la kwamba hili jambo ni uhalali ama si uhalali, ni madhali kwamba wazee wetu wamefanya, basi ni halali. Kwa hiyo Nabii Ibrahim swala hili alikataa. Kwa hiyo akasema kala lakad kunta antum abakum fi dhalalin mubin, bali bila shaka yote nyinyi na baba zenu, yani mababu zenu pamoja na babu yake Nabii Ibrahim, manake pia babake alikuwa katika kundi na mababu wote hao waliopita nyuma, hili jambo alikuwa wanafanya ni katika upotovu ulikuwa wazi. Tukasema kwamba hili swala la kwamba kufanya watu jambo, jamii kanafanya jambo ama baba anafanya jambo katika nabii, katika mila hii ya Uislamu, hilo jambo halikubaliki. Kwamba kila jambo linatakiwa lifanyike kwa ilmu. Kama linafanyika jambo, basi tuambua nini maana hili jambo, nini manufaa yake, nini madhara yake, na nini makusudio yake. Hakuna jambo lolote katika Uislamu tunalofanya bila ya kuwa na makusudio. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea swala lazima la sala, basi Allah akaelezea katika njia tofauti. Kwa hiyo Allah akaelezea swala la sala kwa mfano, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Kwa kila jambo Allah Hajasema tu kwamba wewe ulifanye, bali Allah akaletea makusudio yake. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alipoona swala hili kwamba hili swala japokuwa nyinyi mnasema baba zenu walikuwa wanafanya, lakini hili swala mimi ninavyoliona bila shaka yote swala nyinyi mko katika upotofu tena uliokuwa wazi. Lakini angalia majibu ya watu wao, nini walimjibu watu wake? Qalu, wakasema ajitana bilhaqi, je, umekuja na haki? Akamuuliza Nabii Ibrahim, hicho unachotuambia wewe kwamba wewe una ushahidi wowote, unayo hoja yoyote, au amta minal laghibin, au wewe ni katika wale wenye kucheza cheza tu, wenye kufanya maskhara. Yani Nabii Ibrahim watu wake wanamhoji kwamba hicho wewe unachonena, hicho unachotuambia sisi tupo katika upotovu. Hii kauli tuipate vizuri na tupate kuifahamu kwamba wanamuuliza kalu, akasema ajitana bilhaqi, umekuja na haki, yani umekuja una ushahidi kwa hayo unatuambia kwamba sisi na mababu zetu walikuwa wakiyafanya, kwamba haya ni upotovu. Ipi haki? Am anta minal laghibin, au wewe ni katika wale wenye kufanya mchezo tu. Hili ni swala la kebehi. Hili swala kama unavyoliona ni swala ambalo Nabii Ibrahim watu wanamuuliza kwa kumfanyia kejeli. Manake wewe Ibrahim, wewe nani? Hebu jiangalie wewe. Mababu tangu na mababu wanafanya swala hili, watu wanafanya, eti wewe leo unakuja zako hapa, sisi unatuambia hivyo. Wewe una uhakika na ushahidi hilo? Au wewe unafanya fanya maskhara tu? Hii manake nini? Hii ni kebehi. Hii ni kebehi kwamba hivi ndo maisha watu wote katika dunia hii walipokuja katika swala la kusimamisha swala la kalima, basi moja katika jambo lilopatikana ni hili kwamba watu wanapenda kuwafanyia kebehi, kuwafanyia maskhara, kufanya watu ni mambo ya mchezo mchezo. Nabii Ibrahim haya yamemkuta kwa watu wake. Aliposimama, alipoita katika kalima, basi watu wake wakamfanyia kebehi. Akaambia, Sheikh, umekuja na haki au wewe ni katika wale wachezao? Maki wewe ni mtu kufanya fanya maskhara tu, unafanya fanya maskhara. Hii ni tatizo kubwa. Allah anatuambia yeyote atakayesimama katika swala hili la kuwaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tu kule kwa babake kapata vitisho, lakini pia katika jambo utakutana nalo katika maisha yako ni kwamba watu watakuchukulia wewe kama jambo la maskhara, watakufanyia wewe kama jambo la mchezo. Maisha watu wanapoitwa katika njia ya Allah, wakaambiwa kwamba hili jambo mnalifanya silo, kwa sababu tu mazoea yao ya kufanya na kwa sababu tu wamekuta wazee wanafanya jambo lile, hata wakiambiwa basi wao huchukulia jambo hili kama la maskhara maskhara, kwamba wao hawachukulii kama jambo hili ni haki, hawachukulii kama jambo hili ni uzito, kwa sababu hili linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi sana watu wanasikiliza alafu wanafanya jeuri na kufanya kiburi, wanafanya mzaha. Kwani naye nani? Eti siku hizi naye kasoma. Eti yani watu wanafanya kama maskhara, wanafanya kebei kebei. Wamepita hapa mashehe, wamepita watu wangapi hawajasema swala hili lilikuwepo? Yeye ni nani? Kasoma wapi? Anajua nini naye? Eti naye anakataza, naye anasema jambo fulani halifai. La, haki ni haki, haimaanishi inatoka kwenye kinywa cha nani. Haki ni haki, na madhali kwa haki, basi bila shaka yote sisi tuna wajibu wa kuifuata haki. Haimaanishi inatoka kwa mtoto mdogo ama inatoka kwa mtu mzima. Haimaanishi jambo lenyewe kwamba alifanya mababu na watu wamepita likanyamazwa kimya, ni kama jambo halifai kwa halifai tu. Hii ndio mila ya Ibrahim, mila Nabii Ibrahim, mila baba yetu Ibrahim alayhi salam. Tunakwenda kila kitu katika mizani ya ilmu. Iko jambo lenyewe liko nje ya ilmu, tunafanya tu kwa sababu eti mazoea, kisha wale wenye kufanya tukaanza kuwachukulia kwamba kwani wao nani, kwani wamesoma wapi, wana elimu gani? Hii si swala ya Nabii Ibrahim. Tunachoangalia kile kinachofanywa, una hoja ya kufanya, kama huna hoja ya kufanya liache hilo jambo. Allah anasema wala takfu ma laysa laka biilmu, usiliendee jambo lote bila kuwa na elimu nalo. Kwa hiyo Allah anataka tutahadharisha, lakini kikubwa kwamba Allah anaelezea kuhusu Nabii Ibrahim, watu wake walimfanyia kibehi, akamfanyia maskhara, japokuwa yeye alikuwa anawaita katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao walikuwa wanafanya kebehi.
Wakafanya kama Nabii Ibrahim, mtu wa mchezo mchezo tu, kitoto cha juzi tu utatuambia sisi nini? Hii sio na mila ya Nabii Ibrahim. Sisi wote tujue kwamba haki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na haki inapoongelewa basi sisi tuna wajibu wa kuifuata, kwani Allah anasema wa qul jaa alhaq wa dhahaka albatil innal batila kana zahuqa. Haki imefika na batili imeondoka, na bila shaka yote lazima haki, lazima batili itafanya nini? Itaondoka. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.